Kujifunza kitu, nataka uniambie kitu. Mashabiki wa Yanga wakina mama sasa wamekuwa jasiri sana kusimama mstari wa mbele inapofika swala la Yanga. Kuna kitu gani Yanga mnalambishana wana mama?
Kwanza mimi naishukuru GSM. GSM ndo nanipa jeuri. GSM imetuweka watu wa Yanga tuko kifua mbele, ni GSM. Tunaringa watu wa Yanga kwa kuvaa jezi, kwa kutembea, kwa kufanya kitu chochote kwa sababu ya GSM. GSM ametupa jeuri kupatana na nini, ametuwekea ligi yetu, ametuwekea nani timu yetu vizuri, na timu yetu inafanya vizuri. Namshukuru sana Bwana Garibu, nampa saruti. Namshukuru rais wangu, nampa saruti. Nashukuru na wote pamoja na bodi yake yote nawapa saruti. Sio ile Yanga kuteteleka tu kwa saa hizi ungenikuta niko nimenuna, unakuja kunioji na kwa mkali mkali. Sasa hivi nacheka, nafurahi, nakula, naingia ndani, lakini ile alikuwa anatembea na Lasix, vidonge vya pressure. Hizi sina hata pressure. Nampiga vizuri tu. Hapa naonea huruma Simba kutoka Lilongwe mpaka hapa ndo naonea huruma. Lilongwe ni mbali sana mpaka hapa. Waje watoke Lilongwe, wafike kuna sehemu inaitwa Kasungu, waipite. Waje Jenda, waipite. Wanakuja hapo, wanakuja kuna kipori fulani hivi ambayo wanakata mbao. Wapite kwenye ule kipori, wanakuja Mzuzu, waipite. Waje mpaka waje watoke kule tena wanakuja mpaka kuna sehemu wanaifika Chiweta, wanaipita. Ngumu sana mpaka wakifika Tanzania kwa kweli wamekonda.
Wako hoi.
Wako hoi.
Bwana hata
Wale walioenda kwa gari na waonea huruma sana. Yaani hawawezi kwa madawa, hawawezi kwa kila kitu, hawawezi. Kwa sababu gani ninavyosema? Si wenyewe wanachoma dawa, akienda South Africa wanachoma hadharani. Kule kwa wameruhusiwa. Malawi yoyote wewe ni uende ukasemaje huyu ameniroga, nafungwa. Kule wanaamini.
uchawi unaaminika.
Wanaaminika. Hata useme huyu nimekuta dawa sijui na nini kaniroga, mimi nafungwa. Malawi anaamini sana uchawi.